Nilipotoka ukatibu mkuu hapa
Ndio.
wa Wizara ya Afya, nikachukuliwa na UN, nikaenda New York, hapo nikaambiwa UNDP representative, nikaenda Sierra Leone, Gambia, wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa huku nyuma Mwalimu alisema hii iwe open space. Huyu akaja na mafundi ili wajenge ukuta, tuanze kazi ya kujenga.
Ujenzi.
Mzee Mushi, Paul Mushi, si akatoa bastola kuwatisha, akaambia mkisogea hapa sawa. Akanipigia simu, niko Gambia. Nikaambia uhai wa mtu ni more important kuliko property, ondokeni. Hii ndio serikali, hii ndio serikali ile tuliyofanyia kazi na Mwalimu ile ile.
Amina. Amina. Ndio mlotufundisha. Kama tulipotea katikati mtusamehe.
Kwa kweli Mungu awape nguvu na uzima inshallah.
Amina. Amina. Asante. Ndio nasema hii 49 meters itatoka mpaka pale kiwanja.
Inaanzia huku mpaka mwisho kule, mpaka kule nyuma.
Kwa hii imejengwa kwenye double plot. Hii property imejengwa kwenye double plot.
Hii ya kwanza ni 799,
Ndio.
inayofuatia ndio ya kwangu pale. Na ukiingia humo ndani amejenga kitu temporary kama hall, alikuwa anafanya maonyesho, anafanya sijui sherehe, anapata hela hapo ndani, na hapa akafungua maduka.
Ndio.
Alafu site plan alionao yeye katengeza survey plan ambayo inaunga hivi, hiki kampa mkewe,
Ina maana iko hivi.
Ndio.
Yeah.
Upimaji mpya mwaka gani?
22.
Wa 2000?
22.
ofa akapewa Kinondoni. Mimi nimepewa na wizara kwa sababu eneo hili lote.
Of course kwa maupimaji ya Mzee Nyerere zile.
Exactly. Sasa wewe nani aliyekupa? Hawa walipoenda kuchukua building permit walizungushwa hapo Kinondoni tangu 2004 nilipopata title. Yule alikuwa mtoto wa miaka 4, leo ameshamaliza university. Hebu niambie, bado nahangaika na hii kesi. Namshukuru yani Mheshimiwa Waziri hata kuja kwako hapa. Tunamwomba Mungu sana kuweke uhai na salama sana. Amekata apili, kwa hiyo hatuwezi kukaza hukumu. Jamani, huyu keshasema hii plot hana hati, ile nini offer ni fake. Ile survey plan alionao ni fake. Kamishna wa ardhi kaja kutestify kwenye High Court. Yote hayo mimi nifanye nini? Niende wapi? Hawa wamekuja waweze kufanya utaratibu wa kusekiwa eneo, anatolea bastola.
Twende chini. Nzuri Mama Zahra, wewe una makaratasi yako, lakini sisi hatufanyi kazi makaratasi ya watu.
Naam,
Sisi kwenye mfumo wetu hapa tuna viwanja viwili, kiwanja namba 799 hiki cha mwanzo na kiwanja namba 800.
ndio, ndio. Tisa ambayo ni hiki cha mwanzo, 800.
Lakini hapa 2022 naona kuna mtaalamu wangu ataingia kwenye matatizo, kikapimwa kiwanja kisambusa hapa mbele, ambacho sasa kile kiwanja kitaenda mbele ya kiwanja namba 800.
Ndio. Ehe,
Sasa uwezo ukamdeny mtu right of access ukamlazimisha akapite nyuma, sio sawa.
ehe, ehe, ehe,
Kwa maana hata huo upimaji wa hicho kiwanja namba hicho cha P ngapi hapo, kamishna, kifutwe.
ndio.
Na kwenye taarifa yangu utaniandikia alikipima nani, alikiidhinisha nani, kiwanja hapo kifutwe.
Kamilikishwa mkewe.
Lakini la pili, mkicha kuja kufuta hicho kisavei cha mbele, mje mfufue mipaka tupate viwanja viwili, 799 na 700 na kiwanja namba 800.
Ndio. Viwili na 800. Ndio,
Kiwanja namba 800 kinamilikiwa na Mama Zahra Nuru,
sawa sawa,
huyu hapa. Yaani tusimiliki kwa ufundi ufundi wa kuteleza karatasi. Mimi na power forward sio ali nani, kwa mujibu wa registry yetu kiwanja namba 800 kinamilikiwa na Mama Zahra Nuru.
Wala hayupo.
Mama watu katumikia taifa hili, kawa katibu mkuu wa wizara, watu waadilifu, maana kwa watu waadilifu sio wanapambania hii ardhi.
Ni kweli
Alikuwa naye sehemu yake ashajipakatia kipande chake. Ametumikia nchi ndani na nje ya nchi, leo yuko hapa anahangaika na makaratasi. Kijana mdogo kama una anabeba begi la document, ashakuwa na masijala yake. Sio sawa. Daktari Samia Suluhu Hassan hataki hayo mambo. Anataka wananchi wenye haki zao wapate haki zao.
kabisa. Mwenyezi Mungu akubariki mwana kwetu.
Muombe Mama Samia dua. Amina.
Mama Samia anamwombea dua kila siku, mwenyewe anajua, mwenyewe anajua.
Ndio kazi yake hiyo. Amina.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanikisha.
Pole. Pole.
Hii ndio serikali, hii ndio serikali ile tuliyofanyia kazi na Mwalimu ile ile.
Amina. Amina. Ndio mlotufundisha. Kama tulipotea katikati mtusamehe.
Kwa kweli Mungu awape nguvu na uzima inshallah.
Amina. Amina. Asante.